TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Haya, tumpendeni Allah, Allah, Allah. Haya wetu nabii, tumpendeni Allah, Allah, Allah. Haya wetu nabii, hayazuiliki nyoyoni, nyoyoni mahaba yake amin. Hayazuiliki nyoyoni, nyoyoni mahaba yake amini. Tumpendeni Allah, Allah, Allah. Haya wetu nabii, ametujilia Bwana, Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo,
Allah,
ametuathiri sana,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
ametuathiri sana,
Ya Allah.
ametuathiri sana, ametuathiri sana. Mpenzi wa nyoyo, nyoyo zilofungamana kwa mahaba ya sana, wallahi watakutana, takutana na nabia, watakutana peponi na Mtume amini, ampenda yaqini, peponi ataingia. Sote sote twataraji kwako kupata shifa ya sote, sote twataraji kwako kupata shifa yako, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, ni shafiuna, ni habibuna, ni rasulina, ni shafiuna, ni habibuna, ni rasulina.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tupo hapa, jambo umelisikia, shamra shamra kuelekea jambo kubwa kabisa la Swahili Baraka ambalo limeandaliwa na CEO wa Huraira Classic, mwenyewe jina ni Huraira, lakini pia Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri yuko hapa Tanga mjini. Tanga hii, kwa nini daktari yuko hapa? Basi nikwambie tu, maji ya Fati Ujasadi ndiyo yanakwenda kufanyika makubwa pale Tanga mjini, lakini pia Mafuta bora kabisa ya panguso yanakwenda kutokea pale Tanga mjini, anaenda kutokea katika ukubwa wa aina yake. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atakuwepo pale. Kwa nini tuko nao hapa? Kwa nini Ulaila yuko na sisi hapa? Kwa nini Sheikh Abdallah Rajabu tuko naye? Kwenda kujua yale ambayo yanaenda kufanyika Tanga. Tanga tarehe 17 mwezi wa 8 2024, basi kuna jambo kubwa kabisa. Watu wa Tanga mkae kwa kujiandaa, kwa sababu daktari naye anasema yuko katika kiunga hiki. Mume wa wachawi naye yupo, lakini pia kiboko ya wachawi naye yupo, anakuja hapo kwa ajili ya kwenda kuweka sawa jambo hili ambalo linaenda kufanyika. Swahili Baraka tuko nao na tunazungumza nao kuelekea jambo hili, wao kama viongozi, lakini pia nini ambacho wanaenda kukifanya na tutarajie nini. Lakini pia nikukumbushe kwamba timu mzima ya Firdaus TV tutakuwepo pale kuanzia jambo litapoanza, kuanzia jambo saa 1 mpaka majira haya ambayo tunatarajia kuisha jambo hilo, basi tutakuwa live. Kikubwa endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Director Awazi ambaye anatuletea matangazo hayo moja kwa moja. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Khairi kabisa.
Khair, alhamdulillah.
Naona nuru sura yenye nuru na tabasamu.
Kabisa kabisa.
Kuelekea jambo ambalo Ulaila Classic mmeiandaa Swahili Baraka, tumeona mmefanya Dar es Salaam, mkaenda Mombasa, sasa zamu ya watu wa Tanga. Mnatuambiaje kuhusiana na watu wa Tanga, lakini pia jambo mmeliandaa kwa aina gani ili watu wa Tanga nao wajiandae katika taswira ya aina hii?
Kwanza watu wa Tanga wanataka kufahamu kuwa ni watu ambao wamebarikiwa, kwa sababu baraka za Waswahili zinawaendea wao, kwa kuwa wao ni sehemu ya wapenzi wetu, ni sehemu ya watu ambao tunawathamini sana sana sana, na ndio maana kila mwaka tumekuwa na utaratibu wa kwenda Tanga kwa ajili ya kwenda kuwapa burudani, lakini pia kwenda kurejesha fadhila au shukrani kwa jamii ambayo imetuzunguka na hasa ya wagonjwa, ambayo mwaka huu tutawagusa wagonjwa, lakini pia tutagusa shule mbalimbali ambazo ziko pale Tanga, na tutatembelea shule ya Mkwakwani iliyoko Tanga, tutatembelea shule ya Usagara ambayo pia iko Tanga, lakini pia hospitali ya rufaa ya Bombo wametupa ridhaa ya kwenda kuwaona wagonjwa, lakini pia kuwapelekea vile vitu ambavyo tunajaribu kuvikusanya au kuandalia kwa ajili ya kampeni yetu ambayo tumeipa jina la Osha Campaign, ambayo hii inawasisitiza au kuwahimiza kama si kuwakumbusha juu ya watu kuweza kutumia maji safi tiririka baada ya kumaliza haja, baada ya kumaliza matumizi ya vitu. Kwa maana tumeelekeza nguvu zetu zaidi kuwakumbusha watu kujisafisha baada ya kumaliza haja au baada ya kumaliza kutumia, kwa sababu maradhi mengi hutokana na uchafu unaobaki baada ya matumizi. Mfano mikojo au haja kubwa, kwa maana asilimia kwa utafiti wangu 80% ya maradhi ambayo yanatupata binadamu wakati wetu huwa sasa yanapitia kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo tunahitaji kuwahamasisha watu juu ya kujisafisha tupu zao baada ya kumaliza haja, ili mradi kuepusha maradhi mbalimbali, lakini pia maradhi hayo yanasambaa kwa kasi kwa sababu yanatumia njia ya mkojo, na njia ya mkojo ina matumizi katika maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo watu kujisafisha, wako watu wamesahau utamaduni wa kujisafisha. Sasa tunakwenda kuwakumbusha kwamba Waswahili tamaduni yetu ni kujisafisha baada ya haja.
Hii kwa watu maalum au mmewaandalia kwa watu wale ambao tunasema kwamba hawa wana kipato hiki, hawa wako hivi, au ikoje?
Shughuli ya Tanga ni ya watu wote, na hasa bei za Tanga ni bei reasonable kabisa. Sharif Firdaus anaelewa kwa sababu ni mwenyeji, kashakuwa mwenyeji kule. Shughuli zetu za Tanga ni katika shughuli ambazo zina viingilio rahisi mno kuliko viingilio vyetu vya sehemu yoyote, kwa maana Tanga tunawahitaji watu wa sampuli zote, watu wa kawaida, tuna wanafunzi, watoto wanaojiweza, wasiojiweza, lakini pia watu wenye hadhi fulani wanaohitaji kuja kwenye ile shughuli, nao tumewapa nafasi yao, kwa sababu sisi tunawahitaji kuwapa baraka za Waswahili Kila rika, kila mtu na kila sampuli ya watu.
Sawa sawa. Labda kwa watu wakazi wa Tanga wanatarajia sasa kuona makubwa ambayo yanafanyika kutokea Huraira Classic, lakini pia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri naye yuko naye miongoni mwao. Hili pia watu wanaweza kaona leo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika jambo kubwa. Unamzungumziaje Dr.?
Kwanza watu wa Tanga wamebarikiwa zaidi kama nilivyosema, kwa sababu ni sehemu ambayo bila shaka kwa wanaomfahamu Firdaus ni sehemu ambayo pia alitumia kama sehemu ya kufikishia ujumbe wake, lakini pia kufikishia dawa na kufikisha tiba zake ambazo anazifanya. Wako watu wanaweza wakaona kwamba Sharif Firdaus atakwenda kama mwalikwa, lakini Firdaus anakwenda kama mwenye shughuli, kwa sababu anakwenda kama mwenye shughuli.
Mwenye jambo lake.
Ualikwa utabaki sehemu nyingine, lakini shughuli za Tanga, shughuli za Huraira Classic, shughuli za Baitul Halal, Firdaus anakwenda kama mwenye shughuli, kwa sababu naye ni miongoni mwa wenye shughuli na ni miongoni mwa watu ambao walihakikisha pia shughuli za Tanga zinasimama kwa kuziona kwenye sura hii. Wako watu wanamfahamu Sharif Firdaus kwenye sura hii yake ya sasa, lakini wako wakina sisi ambao tunamfahamu kwenye sura ya uandaazi wa tukio hile. Kwa hiyo Sharif Firdaus safari hii atakwenda kama mwandaaji, lakini pia atakwenda kama ni sehemu, kwa kuwa naye ni Mswahili na tunahitaji baraka za Waswahili, na yeye ni mtu ambaye husambaza baraka. Kwa hiyo tunatarajia inshallah wagonjwa wa hospitali ya Bombo, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga watapata baraka kupitia Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia wakazi wa Tanga kama walikuwa wanamhitaji Sharif Firdaus wataweza kumpata, kwa sababu atakuja kwenye tukio hili, lakini pia atakuweko pale kwa masiku yote ambayo sisi tutakuwepo pale. Kwa hiyo Sharif Firdaus naye ni miongoni mwa watu ambao watashiriki kindakindaki kwenye tukio hili, lakini pia sisi kwetu hatujamweka kama mgeni, kwetu sisi ni mwandazi.
Sawa sawa. Wakazi wa Tanga wanatamani sasa kupajua sehemu ambayo jambo kubwa litafanyika.
Jambo hili kwanza ratiba yake litakuwa kwa masiku mawili mfululizo, ambalo litaanza tarehe 16, ambayo tarehe 16 ratiba yake tutaianza asubuhi, ambayo tutatembelea shule ya Mkwakwani pamoja na Usagara, ambayo pale tutajaribu kuwapelekea vifaa kama ndoo za maji za kunawia maji tiririka, lakini pia sabuni, lakini pia tishu na kadhalika, ili mradi watu waweze kuzoea huo utamaduni wa kujisafisha baada ya matumizi. Lakini pia baada ya hapo tutaelekea hospitali ya Bombo, ambapo pale tutakwenda pia kuwatembelea wagonjwa, lakini pia tutakwenda kupeleka vitu hivi zikiwemo ndoo za maji ambazo zitakuwa pale. Na mimi pia nitaomba Sharif Firdaus, kwa sababu yuko hapa, na sisi tunapeleka ndoo za maji za kunawia. Itakuwa ni jambo zuri na la furaha ikiwa pia Firdaus Dua Center itahusika moja kwa moja kwenye kuielekea jamii hii ya wagonjwa, na hasa kwenye kuziandaa ndoo za maji kwa ajili ya watu kujisafisha. Inaweza ikatumika njia hii ya Firdaus Dua Center kufikisha ujumbe wao kwenye ndoo zile ambazo zitakuweko pale hospitali ya Bombo, zikiweko na mipangilio ya Firdaus TV. Nitakaa naye vizuri kumwelekeza jambo hilo ili na yeye aweze kushiriki kwenye jambo hili kiufanisi. Kwa hiyo lakini ukiachilia mbali hivyo kutoa, Sharif Firdaus pia atakuwepo, ni mtu wa dua. Wako watu wanapata maswahibu ya maradhi, lakini pia maradhi mengine huwa ni ya Kiswahili kama hafla yetu inavyosema.
Swahili bara.
Na kwa kuwa yeye ni mtu wa Kiswahili, yeye ni mtu anayeshughulika na mambo ya Kiswahili, atakuwepo na kuwapa dua, kuwapa tabasamu watu wa Tanga, ili mambo yapate kuwa mazuri. Lakini pia kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku tutakuwa pale Swahili Lounge. Umenielewa? Kwanza ni Swahili tu. Sharif Firdaus Mswahili, sisi Waswahili. Saa 10 tutakuwa Swahili Lounge kwa ajili ya kuweka kijiwe cha Waswahili, ambapo pale kutakuwa na kijiwe cha kahawa, lakini pia kutakuwa na jamvi la kina mama kwa ajili ya watu kuwa na bao pale. Kutakuwa na mambo ya kizamani, kutakuwa na vyakula vya Kiswahili vya zamani, kutakuwa na burudani za kasida, kutakuwa na Vitu mbalimbali, alimradi watu wapate furaha kabla ya tukio lenyewe, tunaita pre-party, ambayo itafanyika pale Mkwakwani Swahili Lounge kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 2 usiku. Anayekuja anaweza kaja pale pia akapata kadi yake kwa ajili ya kuja kwenye tukio la kesho yake. Lakini pia tarehe 17 mwezi wa 8 ambayo Jumamosi, hiyo ndio itakuwa siku maalum ya tukio letu ambalo litafanyika Tanga International Hall kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku. Burudani za kasida non-stop. Shughuli zetu sisi hazina ngendembwe, tunaita Kiswahili, hazina ngendembwe, hazina maelezo, hazina maneno mengi. Sisi ni burudani back to back, back to back. Tuhakikishe kuwa watakao kuja wanaondoka na baraka za Waswahili ambazo zitakuwa zimemiminiwa pale. Nikuhabarishe tu, Sharif Firdaus pia akiwa anakuja kwenye vikazi hivi huwa anakuja kuburudika, huwa anakuja kuenjoy, kufurahi. Na yeye huwa naye sasa wakati huo anatoka kwenye uandazi anakuwa ni mwalikwa sasa. Wakati huo kashafanya shughuli za kiuandazi, kashamaliza.
Kashamaliza.
Akija pale anatazama hafla, anatazama kasida nzuri, na fedha zake ziko nyingi najua za kutunza. Kwa hiyo atakuwa yuko vizuri kwenye hafla hii. Kwa hiyo tarehe 17 ndio kilele Tanga International Hall, mambo mazuri, raha nyingi, burudani nyingi, hamu, ghamu, kila kitu kitakuwa Tanga International.
Sasa kuna watu wa Tanga sasa wanatamani kujua pia tiketi upatikanaji wao wanaweza kupata kwa aina gani, lakini pia kwa kule Tanga kuna sehemu ambayo mmeweka makazi kwamba hapa lazima tiketi zipatikane hapa.
Bila shaka Tanga ziko tiketi. Kwanza tumeweka tiketi za aina tatu. Tuna tiketi za shilingi 10,000. Umeona price ya tiketi zetu? Tiketi ya shilingi 10,000 mtu anaweza kuja kuenjoy. Tuna tiketi ya shilingi 30,000 mtu anaweza kuenjoy. Tuna tiketi za shilingi 50,000. Tunajua watu wa Tanga ni wako watu ambao ni watu minalaal ambao wanahitaji kuwa sehemu. Akikaa yupo karibu na Sharif Firdaus, akikaa pembeni yupo karibu na mkuu wa mkoa, akikaa pembeni yuko na mkuu wa wilaya, akikaa pembeni yuko na watu mashakhsia. Ushanifahamu? Kwa hiyo tumewawekea price hizo za shilingi 50,000 reasonable kabisa, ambayo watu wataweza kuja kuingia hapo. Lakini pia tiketi zetu zinapatikana kwenye vituo vyetu ambavyo viko Tanga. Tiketi zetu pia ziko Swahili Lounge pale Mkwakwani opposite na Vunja Bei iko pale. Lakini pia tiketi zetu ziko kwa Anti Pesa Collection mabanda ya Papa, lakini pia barabara 12 ziko pale. Tiketi zetu ziko barabara 12, tiketi zetu ziko kwa City Nyange, barabara ya 9 ambapo zinapatikana huko, na vituo vingi ambavyo tumeviweka hapo watu watavipata. Lakini yote kwa yote, asiyepata aje Swahili Lounge tarehe 16 atapata tiketi yake.
Dress code zikoje?
Dress code ni Kiswahili. Tutavaa Kiswahili na nitamuomba Sharif Firdaus yeye pia avae Kiswahili. Kwa maana yako mavazi yetu yenye stara lakini ya Kiswahili.
Yenye stara.
Umevaa batiki, umevaa kitenge, umevaa kanga. Kitenge waweza ukakidesign kikawa ni nusu kanzu. Kitenge waweza kukidesign kikawa ni koti. Ukapiga kanzu yako ukaweka koti juu. Kitenge waweza kukidesign kikawa kofia kwa namna yoyote ile. Lakini uwe una Uswahili ambao ukiingia bila shaka, yani mtu akikuona anajua yule Mswahili yule. Yule Mswahili wa wapi anajua, yule Mswahili wa Kigoma kwa namna alivyovaa vile, yule Mswahili wa Tanga, yule Mswahili wa Rufiji, wa Ndengereko wenzangu tunajuana yule. Kwa hiyo alimradi kila mmoja avae Kiswahili. Umetaka kuvaa usinga, kuvaa kaniki, kuvaa sijui
Sasa hapo kwenye kaniki hapo utatafuta ugomvi na Sheikh.
Kaniki ni vazi la Kiswahili la asili. Kaniki ni vazi la Kiswahili la asili.
Sheikh anaweza akaona huu vipi huko hajaja kuharibu shughuli, ndio mume wa chawe.
Kaniki ni vazi kama vazi jingine. Kaniki si kitambaa tu kimepewa jina tu kama ilivyopewa vitenge. Lakini ni vazi kama vazi jingine. Kaniki limekuwa ni jina tu kama ilivyo sanda. Ni kitambaa lakini imezoeleka sanda hutumika kwenye kitu fulani. Kwa hiyo watu wavae Kiswahili, vazi letu.
Sawa mwalimu, nitakurudia baada ya kuzungumza na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Inshallah mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Firdaus TV, muda sasa wa kuzungumza na daktari mwenye jambo lake, tunasema ni mwandalizi ama baadaye shekhe hapa anasema baadaye atatoa zile noti noti. Mwalimu, tunafahamu mambo yake, lakini pia Fatiu Jasad ndio mambo makubwa yanaenda kutokea watu wa Tanga. Maji haya ambayo yamefanya Kubwa sana Dar es Salaam katika viunga vyake, lakini sasa watu wa Tanga basi maji ya Fatu Jasadi yanakuja na bei shekhe mwenyewe anasema utapofika basi utaijua, kwa sababu vitu vyake vyote vinakuwa ni rahisi sawa na bure. Lakini pia bila kusahau mafuta ambayo amefanya makubwa kabisa, mafuta ya panguso yanakuja pale pale yatatoka, lakini pia maji ya Fatu Jasadi yatatokea pale pale. Kikubwa ni wewe sasa ambaye mwenye shida, maradhi, dhiki, mitihani uliokusudiwa aina yoyote, vijicho, basi daktari anakuja, yule mume wa wachawi, kiboko ya wachawi anakufikia hapo. Lakini jambo kubwa ni Swahili Baraka. Shekhe, mimi natamani kumuona siku hiyo ake kitenge kipo hapa ama batiki iko hapa, ila katika kaniki hapo ni ugomvi sasa na wachawi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi kabisa.
Allahu khairi sana.
Maandalizi ya Swahili Baraka kama nimeanza kuyaona hivi mapema.
Tabaa, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rahma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokwisha tangulia kuimba kaka yangu Mr. Hulaila hapa, kaka yangu Ustaz Rajab Abdullah Rajab hapa, amemuimba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yeye shafiuna, Allahu akbar, ni yeye habibun. Mambo haya mimi ndo mambo yangu, ndizo starehe zangu. Yani ninaposikia hizi sauti si kabayati, hizi naghamu naghamu zinanipeleka mbali, yani inakuwa ni burdan. Mara nyingi hata ukija hapa zawiani kwangu utawakuta wasomaji wa Qur'ani, waimbaji wa kasaida wakiwa katika kughani ghani namna hii. Napenda sana. Na Saidi Musa Hulaila ni kaka yangu, rafiki yangu, nimeanza naye na tumetoka mbali sana, kama alivyokwisha tangulia kusema kwamba katika hadhara hizi ambazo zinafanyika mimi si mgeni mwaliko wala si mgeni katika wale wageni, la pale ni kwangu na jambo ni langu hili. Kwa hiyo huwa najimake hata kama iko itakuwa nje ya Dar es Salaam, basi watakapokuwepo ndugu zangu, kaka zangu, vijana wenzangu, basi na mimi na make ratiba zangu niwepo hapo. Kwa hiyo shughuli hii ya Swahili Baraka ambayo inafanyika pale Tanga, kwanza ni swala zuri na la kukusanyika Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, watu mbalimbali tukakusanyika sehemu moja. Sasa tukawa tunasikiliza namna zile sifati ya biati anavyosifiwa Bwana Mtume Muhammad sallama. Haya ni mambo ambayo japo wapo watu ambao wanayapinga, lakini subhanallah, mi naomba mwaka ujao sala hili likafanyike taifa.
Taifa.
Hata tukienda Tanga mwaka ujao biidhnillah, sasa hivi tuko 2024, 2024, 25, Allah akitujalia mwakani inshallah likafanyike uwanja mkubwa wale, ule uwanja wa Tanga mkubwa ule, uwanja wa mpira ule, likafanyike pale swala hili. Kwanza ni swala ambalo utaona ni swala la kawaida, lakini subhanallah ni swala kubwa sana. Leo wasanii wakina wasanii mbalimbali wana perform, wasikia tiketi, kuna tiketi 10,000. Baba umechukua watoto wako ukawapeleka katika burudani, waje kusikia asifiwa Bwana Mtume Muhammad sallama, Qur'ani inasomwa, subhanallah, kuna jambo lolote la munkarat, jambo lolote la maasiya, watu watakuwa ndani ya stara, wamevaa nguo za stara, vipi haramu utapatikana wapi? Kwa masala haya Uislamu yanatuhusu sana, kwanza pia katika kuyasupport, lakini pia nimependezeshewa kabla ya kwenda kwa katika kuliendea swala zima hili la Swahili Baraka, kutakuwa kuko na process maalum za kwenda kuwatizama wagonjwa, subhanallah, na ni katika ibada kubwa. Na mimi inshallah fursa hii ya temu hii nitafika usarini pale, nitawafanyia dua, sababu dua sisi ni ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, na unapomuomba Allah, Allah hupendezeshewa sana na yule mja anayemuomba. Uko na shida ukamuomba Allah, basi inakuwa ni swala moja zuri na ahamu. Lakini pia kwenda maskuli kuwatembelea wanafunzi, lakini pia kupeleka tasadaka mbalimbali, zikiwemo sadaka za kwenda kuwachukulia wagonjwa, hizi ndoo za maji zimesemwa, nasi Firdaus Dua Center tutashiriki vile pasavyo. Lakini kuwatizama watoto mayatima, na mimi nawashukuru Jamaatul Khair kutoka Omani. Hivi karibuni nimepokea mzigo wa nguo kakaangu Saidi Musa Hulaila, nadhani kama nguo hata viroba 9 katika magari ambayo yatatangulia msafara ambao utaanza kuanza kutoka kesho inshallah, nadhani pia tutazichukua. Lakini pia nimepokea
TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.